Hayo, twende katika habari za kimataifa. Mabingwa wa ligi kuu ya England Leicester City wameanza mazungumzo na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya England Roy Hodgson ili awe kocha mpya wa timu hiyo kuziba nafasi ya Claudio Ranieri aliyefukuzwa kazi. Taarifa zinasema Hodgson ndiye mtu anayepewa nafasi kubwa kuziba nafasi hiyo ya Claudio Ranieri, na mtu wa karibu na kocha huyo ambaye alikuwa kocha wake wa magolikipa Dan Kell amesema rafiki yake huyo ndiye mtu sahihi kwa kazi hiyo, tofauti na watu wanavyofikiri. Roy Hodgson amekuwa hana kazi tangu ajiuzuru kuinua timu ya taifa England mwezi Juni mwaka jana baada ya kufanya vibaya kwenye michuano ya Euro 2016 ambapo England ilitolewa baada ya kufungwa na Iceland. Pamoja na kocha huyo kupewa nafasi, kuna taarifa zinasema kuna uwezekano mkubwa kocha wa muda wa timu hiyo Greg Shakespeare anaweza kusaidia kwenye wadhifa huo hadi mwishoni mwa msimu huu kama matokeo ya timu hiyo yatakuwa mazuri, na hilo linakuja baada ya kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya majogoo wa jiji Liverpool bao 3-1. Na katika habari zingine, katika ligi kuu ya England, kiungo wa timu ya Chelsea kutoka Nigeria Victor Moses amesaini kandarasi mpya ya miaka miwili kuendelea kubaki kwenye timu hiyo hadi mwaka 2021. Sasa hivi Victor amekuwa mchezaji muhimu zaidi katika sehemu ya kiungo ya timu ya Chelsea chini ya kocha Antonio Conte. Na timu za ligi kuu ya China zimetumia kiasi cha paundi milioni 331 kwenye majira yake ya dirisha kubwa la usajili kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi hiyo hapo Machi 16 na kuizidi kete ya usajili katika ligi kuu ya England. Dirisha la usajili la nchini China lilifungwa jana usiku, huku timu 16 za ligi hiyo zikitumia kiasi cha paundi milioni 215 kununua wachezaji toka kwenye ligi kuu ya England. Kiungo wa Kibrazil Oscar alihama Chelsea na kujiunga na timu hiyo ya Shanghai SIPG kwa kitita cha paundi milioni 60, na siku chache baadaye wapinzani wao wa jadi katika timu ya jiji hilo, timu ya Shanghai Shenhua, ikatumia kiasi cha paundi milioni 40 kumnunua nyota wa Kiargentina Carlos Tevez ambaye ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi duniani, huku akimzidi mshahara rais wa China Xi Jinping anayelipwa kiasi cha paundi milioni 16 kwa mwaka, mshahara ambao ni mara 19 kwa ule anaolipwa Carlos Tevez kwa wiki. Yani mshahara wa rais kwa mwaka ufikii mshahara wa wiki wa mchezaji. Wakati timu hizo zikitumia mapesa lukuki kununua wachezaji, chama cha soka cha nchini humo China kimeweka kanuni kwamba ya kutumia wachezaji watatu tu kwenye mchezo mmoja, na pia kinasema kitadhibiti timu hizo kutumia pesa lukuki ama kufanya usajili wa pesa nyingi. Unaona makocha hao na nini katika ligi za England, wengi wanatamani kwenda China kwa sababu China hivi sasa kuna pesa za kumwaga. Kwa hiyo hata wewe kama wakinunua watangazaji itabidi jina lako
Nimetamani sana donge nono analolipwa Tevez.
Yes.
Yes.